Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tulianza jana, tumekuwa tunajifunza somo ambalo linasema somo linalosema mambo ya kuzingatia pindi unapomtafuta Mungu katika maisha yako. Mambo ya kuzingatia pindi unapomtafuta Mungu katika maisha yako. Na tunaongozwa na kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Luka Mtakatifu mstari wa 19 mstari wa kwanza hadi ule wa 10, neno linasema Luka Mtakatifu 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, kubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya Zakayo ambayo tumekuwa tunaifahamu kwa muda mrefu kwa wasomaji wa Biblia. Na hata kama hujasoma Biblia kanisani kwako ukienda kuna siku tu utakuwa ulisikia. Jana nilikupitisha nikakwambia kwamba pindi unapomtafuta Mungu kuna aina ya watu ambao Mungu anawatazama ili ajifunue kwao, ajionyeshe kwao. Nikamwambia mtu mmoja wapo ni mtu ambaye kwanza nikamwambia jambo la kwanza unatakiwa kujua ni kwamba Mungu ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliyoko mbali hata kidogo. Ndio maana kwenye Biblia anasema neno li karibu sana, si mbali, liko moyoni mwako. Nikamwambia neno, nikakwambia Mungu hayuko mbali na wewe. Mungu hayuko mbali na sisi. Biblia inasema maovu yetu ndio yanayotuweka mbali naye. Kwa hiyo nikakwambia kwamba tambua namba moja kwamba Mungu yuko karibu. Na amesema kabisa mtafuteni Bwana madam anapatikana, mwiteni madam yu karibu. Lakini nikakwambia Mungu huwa anajidhihirisha kwa wingi kwa watu ambao wana shauku kubwa ya kutaka kumjua Mungu, kwa watu ambao wana shauku kubwa ya kutaka kumwona Mungu akitenda, wanataka kumjua Mungu yukoje, sio wanaoenda kuomba vitu. Sikia, Zakayo hakumwomba Yesu kitu. Zakayo alitaka kumwona Yesu ni mtu aina gani. Biblia inasema kwenye Injili kuna sehemu anasema Yesu alimwambia nenda zako umeokolewa. Wale waliokuwa wanamsikiliza wakasema huyu ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kusamehewa dhambi? Alimwambia umesamehewa dhambi zako huyo mtu. Sasa ni mtu aina gani anaweza kusamehe dhambi? Nikakwambia kuna zaidi ya maisha ulionayo. Kuna kitu cha zaidi unakuwa nacho ukimjua Mungu. Ndicho Zakayo alichokuwa amekikosa. Uzima wa milele. Uzima wa milele ukiingia ndani ya mtu, wala hasubiri afe ndo akaurithi. Uzima unaanza na kukupa amani, unaanza kukupa furaha, unaanza kukupa mitazamo ya tofauti. Zakayo alikuwa amekosa hicho kitu. Nikakwambia lazima uwe na shauku. Leo nataka tuendelee. Jambo lingine la kufanya, tafuta kujua njia ya Mungu. Tafuta kwa bidii. Unataka Mungu aonekane kwako kama ambavyo alionekana kwa Zakayo. Tafuta kwa bidii. Ongeza, go extra mile.
How to go extra mile. Zakayo alipanda juu ya mkuyu, juu ya mti. Can you imagine afisa wa TRA mwenye fedha za kutosha? Maana alivyoingia nyumbani kwake alikuwa anatoa dhahabu. Anapanda juu ya mti. Ungekuwa wewe hapa sasa hivi na una vitu vyako hivyo vichache hapo, unasema watanionaje? Watanionaje? Kwenye Luka hajaelezea vizuri. Hapo ukisoma mstari wa 8 anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu namrudishia mara 4. Lakini kuna sehemu injili nyingine anaonyesha namna alivyokuwa anaenda anaangalia dhahabu na vitu vyake, anasema nitawapa maskini. Sasa ni nini nataka uone? Mungu huwa anajidhihirisha kwa mtu ambaye, sorry, nimesema tafuta kujua ni njia, tafuta kujua njia ya Mungu. Tafuta kwa bidii kujua Mungu hujidhihirisha wapi katika mazingira yapi. Tafuta kwa bidii, tafuta kwa bidii, engage extra force. Kujua ni mazingira yapi Mungu anajidhihirisha. Kwa mfano, ukisoma Luka 19 mstari wa 4, Zakayo akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Zakayo aliona kundi la watu wengi, akajiangalia na urefu wake, akaona yeye ni mfupi. Kwa hiyo kwa namna yoyote wale watu walivyo wengi na ufupi wake asingeweza kumwona Yesu. Akatengeneza mazingira. Mazingira aliyotengeneza ni nini? Alipanda juu ya mti. Mti ni mrefu kuliko wale walioko chini. Kwa hiyo alipopanda juu ya mti, yeye obviously akawa mrefu kuliko wengine. Rabo shakarama sheketaya. Ziko njia ambazo Mungu huwa anapita. Kuna njia ambazo ukitengeneza mazingira lazima utamwona Mungu. Kuna njia za Mungu ambazo hizo njia ukizijua ni lazima umwone Mungu. Robo shakataya. Kuna njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akapanda juu ya mti. Njia mojawapo Mungu ambaye huwa anajidhihirisha kwa watu, anapoona namna unavyomtafuta. Neema, Biblia inatuambia tunaokolewa kwa neema, wala si kwa matendo ya sheria. Lakini nataka nikwambie, neema iwaokoayo wanadamu, kwenye Tito anasema imefunuliwa kwa watu wote, lakini sio kila mtu anaweza. Unaweza ukaokoka ndio, lakini kuna viwango utafika mpaka ujue njia za Mungu. Wewe unafikiri Zakayo angekaa tu kule katikati, Yesu angemuona? Labda kama angeamua kwamba saa ya Bwana imefika, kama ambavyo Sauli alitafuta ile njia ya Dameski. Lakini Mungu anataka, hata Sauli alipotafuta njia ya Dameski, tunaona kuna mahali ameshakuwa Paulo anasema ya kwamba katika kufunga ninaweza nikawa nafunga kuliko wote, katika kudhikika na dhikika kuliko wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Bwana. Mpaka kuna mahali anasema najua kuona njaa, najua kutokuwa na njaa, ninajua kuwa na nguo, ninajua kutokuwa na nguo, ninajua kuwa na mateso, najua kutokuwa na mateso. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba katika yote Mungu wetu ni Mungu. Hakuna, anasema si dhiki wala si njaa vitakavyotutenga na Kristo. Yaani huyu mtu alijitoa 100% kwa Mungu. Mtumishi, tunaokolewa sisi kwa neema. Unaokolewa kwa neema. Jana nilikwambia unasoma Biblia mara moja kwa mwezi au kwa wiki, au hata ukisoma unasoma mstari mmoja. Mungu anataka umpe nafasi. Iko njia ambayo Mungu anaipenda. Ziko njia za Mungu ambazo sio za wanadamu. Ya tusome Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Kumbe ziko njia za Mungu. Ziko njia za Mungu. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8, neno linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tukitaka kumwona Mungu katika maisha yetu, ni lazima tujifunze kukaa kwake na kumwomba atufundishe njia ya kupita ili adhihirike kwetu zaidi na zaidi. Zakayo alipojazwa shauku ndani yake ya kumtafuta kujua Yesu ni mtu aina gani, aliambiwa panda juu ya mti. Mungu anapoona namna unavyojitoa, namna unavyo, sio namna unavyojitoa, namna ulivyo na shauku, anajidhihirisha kwako. Mungu ndiye anayetufundisha namna ya kumtafuta, sio sisi. Usio ukajidanganya kwamba baba nikifunga kila siku ndo nitamwona Mungu. Hapana. Kuna watu wanafunga sana na hawamuoni Mungu. Kufunga ni mojawapo ya kunyenyekesha nafsi yako, nilikwambia jana, ya kutiisha mwili wako. Lakini tafuta zaidi kujua njia za Mungu. Mungu saa ingine Mungu anataka umwamini tu, imani. Ndio maana kuna watu ni watu wa ajabu. Kuna mtumishi mmoja ananichekesha, anasema siku hizi ameokoka. Ananiambia, mtumishi, nilivyokuwa huko duniani mimi nilikuwa nikigusa chochote kinafanikiwa. Kwa sababu gani? Yaani nilikuwa ninaamini kwamba sishindwi. Njia za Mungu ni za ajabu sana. Ndio maana nasema njia zenu sio njia zangu. Lakini kwenye hizo anasema nitakufundisha njia. Ni nini cha kufanya nidhihirishe uweza wangu kwako. Ukijua njia za Mungu ndipo utakapopata neema na kibali cha Mungu. Kutoka 33:13. Kutoka 33:13 neno linasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Huyu ni Musa anamwomba Mungu. Baada ya Israeli kutengeneza kile kindama, Musa akarudi kule juu kuomba. Ombi mojawapo ni hili, Mungu anamwambia Musa, umepata neema mbele zangu. Tena akamwambia nitawapa malaika. Musa akasema hapana, tutaki malaika. Anaanza anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Kuna neema ya kwanza ya kumjua Mungu au ya kusikia habari za Mungu ukaziamini. Lakini kuna neema nyingine. Ile neema ya kwanza inakusaidia wewe kuweza kukubalika mbele za Bwana. Lakini anamwambia kama nimepata neema Mungu, basi naomba unionyeshe njia zako. How are you expecting me to do? How am I going to do it? Jinsi gani? Ni kuabuduje? Kuna saa unaweza ukafikiri Mungu unamwabudu tu kwa maombi na kulia. Kuna saa Mungu atataka umtolee sadaka. Kuna saa unaweza ukafikiri pesa yako ni kila kitu, lakini kuna muda njia ya Mungu itakutaka utoe muda wako wewe kwenda kuomba, utoe muda wako wewe kutoa professional fulani mbele kwa ajili ya Bwana kwenye eneo fulani. Sikia mtu wa Mungu, Musa anasema kiwa nimepata neema mbele zako, niwezeshe kuzijua njia zako. Maana njia za Mungu ndizo zinazoileta ile neema ya pili, ile neema ambayo inaanza kukutofautisha wewe. Oh, kuna namna ambavyo au kuna viwango hatutafika pasipo kupata kujua njia za Bwana, ambazo hizo njia za Bwana zitatupa kui-access ile neema ya pili. Unasema Lydia, unasema nini? Sikia neno linaniambia wenye haki hutoka imani hata imani, ya kwamba kumbe kuna imani moja afu kuna imani ya pili. Imani ya kwanza inakupa kumwamini Mungu, imani ya pili inakupa kuamini ahadi za Mungu. Sikia, wana wa Israeli walipotoka kule Misri walikuwa destination yao, I can say what in Kiswahili. Yes. Mwelekeo wao au target yao Ni kufika Kanaani. Waliamini kwamba Mungu, waliona matendo ya Mungu, jinsi wa Misri walivyopigwa, wakaamini kweli Mungu yupo. Wakaanza safari. Lakini walipofika jangwani, walipokosa ila imani ya pili ya kuamini kwamba Mungu anaweza kutusaidia kuwapiga wale Warefai, kuwapiga wale ambao walikuwa kwenye ile nchi ya ahadi, walipokosa ile imani, walishindwa kurithi Kanaani. Mungu akamwambia, nyie wote ambao mmetoka Misri watapona Joshua na Caleb, wengine watoto wenu wataenda, wote mtafia jangwani. Kwa nini? Ukipata neema, ukajua njia ya Mungu, kuna namna utakuwa na imani kubwa ya kurithi ahadi zake. Zakayo, Mungu alijifunua ndani yake, akamwonyesha njia utakayopita Zakayo ili Yesu akuone, panda juu. Alipopanda juu, Yesu alipoonekana kwake, akaenda nyumbani kwake. Yesu akajifunua, akaanza kumwonyesha njia ya uzima. Zakayo anagundua kumbe mimi huwa ninawaonea watu, nimeiba mali za watu wengi. Sikia, nilikusomea jana Zaburi ya 16 mstari wa 11. Neno lasema utanijulisha njia ya uzima. Let me read that. Zaburi ya 16 mstari wa 11, neno lasema utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alionyeshwa njia ya uzima na Yesu, akagundua kumbe mali pasipo njia ya Mungu, pasipo kujua njia ya Mungu, pasipo kuwa na uzima wa Mungu, mali ni mali, si chochote. Haleluya. Si chochote nisipojua njia ya uzima wa Mungu. Akagundua kumbe mimi ninaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nimewanyang'anya watu, nimewadhulumu watu, nimewafanyia watu mabaya. Akaanza kuona kitu cha tofauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia ni ya upotevuni. Tamani kuzijua njia za Mungu, tamani kujua ni wapi Mungu anapita. Tamani, tamani mtu wa Mungu. Kumbuka kuna njia ya Mungu na njia ya mwanadamu. Iko njia ya Mungu na njia ya mwanadamu. Zakayo kabla hajakutana na njia ya Mungu, alijua ya kwamba pesa is everything. Alijua kile cheo alichonacho cha kutoza ushuru ni kila kitu. Yamkini alikuwa anaweza kufanya chochote anachokifanya. Hello. Siku moja tulikuwa tunasafiri, tunaenda Moshi na familia. Sasa kukawa na trafiki wengi kweli barabarani. Tukasimamishwa mahali. Tuliposimamishwa, wale trafiki wakatukagua, hakuona shida yoyote, hamna spidi umezidisha, gari haina shida, tulikuwa na mume wangu na watoto. Tukaona yule alikuwa dada akasema, sasa nyie mnaniachaje? Sasa mnaniachaje? Tukamwambia kwani tunatakiwa tukuachaje afande? Akasema mnaniachaje? Tukamwambia tunakuacha kama tulivyokukuta. Halo. Nini nataka kusema hapa mtu wa Mungu ni kwamba kwake ameshazoea, kuna njia ameizoea, yamkini ni ya kula rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni ya kula rushwa. Kuna mahali nilienda ofisi moja kufuatilia document. Mtu macho makavu kabisa, uso usio na aibu, ananiambia mtumishi, tena ananiita mtumishi, nipe 500,000. Na ninafuatilia tena ni kitu cha kimungu. Kwake yeye ni njia aliyoizoea. Sikia. Hata Zakayo alizoea hiyo njia, lakini baadaye Yesu alipojifunua kwako, kuna njia ya Mungu na njia ya adui, kuna njia ya Mungu na njia ya shetani aliyoiweka mbele yako, ambao unafikiri bila hii njia, bila kuishi maisha aina hii siwezi kusurvive. Sikia mtu wa Mungu, iko njia ya uzima. Ziko njia za Mungu na njia za wanadamu. Ayubu 31. Ndio maana hapa kwenye Zaburi 16 nikakwambia neno lasema utanijulisha njia ya uzima. Tamani Mungu akujulishe. Na mimi natamani kila itwapo leo Mungu anijulishe njia ya uzima.
Kwa sababu anasema ukijua njia ya uzima, anasema mbele za uso wa Mungu kuna furaha tele, na mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Ukijua njia ya Mungu, uzima utakuwa ndani yako, furaha itaachiliwa ndani yako, alafu kuna mema ya milele. Sio mema unayoyapata ukaishi nao miaka 90, miaka 100 hapa duniani, alafu ukaenda huko ukaenda kwenye hell. No, mema ya Mungu yanaanzia hapa duniani. Ndio maana tunamwambia Mungu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. You start experience the goodness of God, the goodness of the kingdom of God here on earth. Kwani unafikiri tutaishi mbinguni milele? Kuna ule unyakuo wa kwanza ukipita kuna miaka 1000 ya kuja kuishi hapa duniani. Kasome kitabu chako cha Ufunuo. Na kipindi hicho shetani atakuwa amefungwa. Hapata kuwa na mtu anayemdanganya mtu kutenda dhambi wala nini. Yako mema ya milele, watu wa Mungu, yako mema ya milele. Haleluya. Haleluya. Hicho unachokipata sasa hivi, nataka nikwambie bado kuna kiwango Mungu akianza kukuonyesha njia ya uzima utaona mambo makubwa ya kimungu na mambo mazuri ya kimungu ambayo utastaajabu, utasema nimechelewa wapi? Kuna saa Mungu ananisemesha mambo makubwa, ananionyesha mambo ya ajabu na ya kutisha. Namwambia Mungu, mimi ni nani? Nataka nikwambie yako mambo uzima, njia ya uzima ikifunuliwa kwako, utasema tajiri na heshima kwenye mkono wako wa kuume, wingi wa siku, mkono wako wa kushoto, wingi wa siku, mkono wako wa kuume. Wa kuume wa nani? Wa Mungu. Ayubu 31 mstari ule wa 16. Neno linasema, 31 mstari wa 4, samani. Neno linasema, je, yeye hazioni njia zangu na kuzihesabu hatua zangu? Je, yeye hazioni njia zangu? Nimekuambia iko njia ya mwanadamu na njia ya Mungu. Ayubu anasema kwani Mungu yeye hazioni njia zangu? Kuna watu mmepita kwenye mapito magumu labda kama ya Ayubu, japo hayajafikia. Lakini umeanza kusema kwani Mungu hazioni njia zangu? Tambua ziko njia zako, iko njia ya Mungu. Ndio maana neno linasema iko njia ionekanayo kuwa njema au iko sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia mbele ya Mungu ni upotevu. Ndio yale ya Zakayo. Yamkini mwanzo alijiona alikuwa sawa, lakini alikuwa upotevuni. Alipokuja kuiona ile njia ya uzima kwa Yesu, akagundua kwamba mimi ni mwizi, mimi ni mla rushwa, mimi ninafanya hivi, nimewanyang'anya maskini. Ndio maana anasema nitawarudishia mara 4. Haleluya. Iko njia ya Mungu na njia ya mwanadamu. Zaburi ya 39 mstari wa kwanza. Neno linasema, nilisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani mwangu, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Ukiendelea huku chini unashangaa, anasema nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakafanya nini? Yakazidi. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu, katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Sasa naomba niishie hapo kidogo. Daudi alipokuwa anapita kwenye mapito magumu, akasema nitazitunza njia zangu. Akawa anatumia uwezo wake, akawa anategemea nguvu zake. Lakini unaona hapa chini anasema kadiri nilivyokuwa nikinyamaza ndivyo maumivu yalivyoongezeka, ndivyo nilivyozidi kukosa furaha. Kwa sababu gani? Njia ya mwanadamu, njia yako siku zote haitakupeleka kwenye uzima.
Kwenye changamoto unaopitia mama, baba unayenitazama, kwenye sintofahamu unaopitia, acha kutumia nguvu zako, acha kutumia njia zako kutafuta amani, acha kutumia njia zako kurudisha suluhu, acha kutumia njia zako kupata fedha. Nenda mbele za uso wa Mungu, mwambie Bwana, ninatamani kuijua njia ya uzima, maana umesema katika Zaburi ya 16 utanijulisha njia ya uzima, maana mikononi mwako kuna mema ya milele. Mwambie Bwana, oh, nimetembea kwa muda mrefu katika njia yangu ili kutafuta amani na watu nimekosa. Nimetembea muda mrefu katika njia yangu ili kutafuta utajiri nimekosa. Nimetembea muda mrefu katika njia yangu ili kupata furaha nimekosa. Lakini leo Bwana, niko mbele zako, unijulishe njia ya uzima. Na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, atakujulisha njia ya uzima. Kama aliweza kumjulisha Farao, nani huyu? Zakayo mtoza ushuru, ambaye alikuwa anaibia watu, anaweza kukujulisha na wewe. Haleluya. Anaweza kabisa. Zaburi ya 119 mstari wa 26, nitaenda na 27 afu nitaruka nitaenda 29. Zaburi ya 119 mstari ule wa 26. Neno linasema, nalizisimulia njia zangu ukanijibu, unifundishe amri zako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitayatafakari maajabu yako. 29, uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Sorry. Daudi anasema, nalizisimulia njia zangu ukanijibu, unifundishe amri yangu. Nimekwambia siku zote, ukitaka Mungu aonekane kwako, tafuta kujua njia yake. Tafuta njia ya Mungu anakopita. Maana kwenye Isaya 55 tumesoma njia ya Mungu sio njia ya mwanadamu. Daudi alipofika akapata ufahamu wa kiroho, anasema ya kwamba nalizisimulia njia zangu ukanijibu, unifundishe amri zako. Kwamba mimi nimeenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, nimetaka kuendesha ndoa yangu kwa akili yangu. Nimetaka kulea watoto wangu kwa akili yangu. Nimetaka kuendesha huduma kwa akili yangu. Nimetaka kumtii mwajiri wangu kwa ajili yangu. Nimeenda kwa staili hiyo. Nikagundua vyote havifanyi kazi. Ninarudi kwa Bwana, namwambia Bwana, nalitembea katika njia zangu, naomba unifundishe amri yako. Sasa hapa anasema unifahamishe njia ya mausia yako. How am I going to pass through this thing, through my family, through my situation? Ninapita katika njia ipi? Biashara yangu ipite katika njia ipi? Siku moja nilikuwa namsikiza dada mmoja. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tunahitaji kumtafuta Mungu kuliko kawaida katika kila eneo la maisha yetu, kuanzia kwenye roho zetu na mazingira yanayotuzunguka. Yule dada akasema kwamba alisikiaga watu wakienda China, wakileta mzigo wa kwanza, wa pili wamekuwa matajiri. Akasema alivyoenda, mtaji wote ulikufa. Ulikufa. Anasema akaja akapambana, akapambana, akaenda mara ya pili. Akasema ndo ule hata kile kidogo alichokuwa nacho na alikuwa amechukua mkopo benki, akasema kikafa. Sikia watu wa Mungu, hivi vitu vipo. Daudi anasema Mungu, nimekusimulia njia zangu, nifundishe mausia yako. Mungu, ninataka kufanya hichi kitu, ipi njia sahihi? Nimekuambia tafuta njia za Mungu. Zakayo alitafuta kumwona Mungu, akatafuta mahali ambako Mungu anaonekana, akagundua, oh, nikipanda juu Mungu akiona shauku yangu atanionekania. Na wewe tafuta. Unatafuta kwa njia gani? Labda umesemeshwa kufunga, usijionee huruma. Hii miili haina mpango wa kwenda mbinguni. Mwambie Mungu, ninafunga kwa namna gani? Atakuelekeza.
Atakuelekeza namna ya kufunga. Njia ziko za wanadamu na za Mungu. Ndio maana Daudi anasema uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Nimekwambia na nitarudia, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Kuna vitu unaweza ukawa unafanya ukaona ni sawa tu, na hata watu wakikwambia unaona kama wao ndo hawaelewi, unaona kama wao wamepotea. Nina uhakika hata Zakayo alipokuwa anakula rushwa, anafanya kila anachokifanya, aliona yuko sahihi. Unakumbuka Yesu kuna siku alitoa mfano mmoja, akasema kulikuwa na watu wawili walienda kuomba hekaluni. Kulikuwa na mtoza ushuru, kulikuwa na Farisayo. Anasema Farisayo alipofika akaanza kuomba mbele za Bwana. Anamwambia Bwana, nimekuja mbele zako. Unanijua mimi ni yule mtoto wako ninayekupenda. Mimi ninatoa zaka na fungu la 10 kila wiki. Mimi ninafunga mara 2 kwa wiki. Mimi ninafanya bla bla bla, akazisema pale. Alafu akamaliza akasema amen. Alafu mtoza ushuru akaenda mbele za Bwana akanyenyekea. Akasema mtoza ushuru, Mungu mimi nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, mimi sistahili mbele zako. Kweli jana nimempora mtu fulani, nimefanya hiki na hiki, nimejutia makosa yangu, ninaomba unisamee. Yesu akasema kati ya hao wawili kuna mmoja alienda madhabahuni akaondoka bila thawabu ya Mungu, na mwingine akapata thawabu ya Mungu. Yule aliyeshuka japo ni mtenda dhambi, ndio Farisayo na anakaa madhabahuni, alikuwa anajua Mungu, lakini alienda kwa kiburi mbele za Bwana. Ndio maana Daudi anasema uniondolee njia za uongo. Kuna njia unaweza ukawa unatembea nayo, watu wanakuambia dada fulani, wewe huyu dada huwa anaringa, huyu kaka huwa ana majivuno. Unasema ni wao wanavyoniona. Sikia, sio wao wanavyokuona. Iko njia inayoonekana machoni pako ni sawa sana, lakini hiyo njia mbele za Mungu ni ya uongo. Hiyo njia sio sawa. Sikia mtu wa Mungu, jitahidi kufanya personal evaluation ya maisha yako. Ukiona ueleweki, muombe Mungu akuinulie mtu au watu wawili au mtu ambaye anaweza kukuambia ukweli, kwa sababu siku zote moyo huwa mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Anasema ni nani ajuae huo ugonjwa? Ni Mungu ambaye anaweza kuichunguza mioyo yetu. Kwa hiyo Daudi anamwambia Mungu, uniondolee njia ya uongo. Sikia mtu wa Mungu, ziko njia nyingi za uongo ambazo zimetupotosha, zimetutenga mbali na uso wa Mungu, zimetufanya tukawa ni watu wasio na kikao. Lakini dunia imetukubali, dunia ikatuambia you are right Lydia, you are right John. Kwa hiyo nikatembea na ile njia nikifikiri niko sahihi, kumbe kwa Mungu sipo. Kumbe uwepo wa Mungu hauko pamoja nami, uwepo wa Mungu ulishaondoka siku nyingi. Sikia mtu wa Mungu, yuko mfalme mmoja aliitwa Sauli. Sauli aliposhindwa kutii maagizo ya Bwana, aliposhindwa kuifuata njia ya Mungu, uwepo wa Mungu uliondoka kwake. Akafikiri kwamba bado Mungu yupo, lakini Mungu hakuwepo. Sikia, akatoa sadaka, akachukua sadaka ambazo hakutakiwa kuzichukua, akaacha kuangamiza mfalme wa Agagi ambayo alitakiwa amwangamize. Neno linasema kwamba Samueli alipokwenda kwake alimwambia, sikia Sauli, kutii ni bora kuliko sadaka zako, kutii ni bora kuliko sadaka. Sikia, akasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Tunaposhindwa kuenda katika njia ya Mungu, tukaanza kujihesabia haki, tukaona wengine hawastahili, wengine hawafai. Sikia, tunajidanganya wenyewe. Uwepo wa Mungu unaondoka kwetu, tunaanza kuona njia zetu ni sahihi, tunamtafuta Mungu. Ulikuwa unaomba lisali moja, sasa hivi huwezi kuomba hata dakika 10. Kwa sababu gani? Kuna Sauli mzoelea Mungu. Ninakaa, nimepita kwenye vikundi vya maombi, nimepita kwa wapendwa na bado niko nao. Wapendwa wengi wanajihesabia haki. Wapendwa wengi wakiona mtu ambaye bado hajaokoka wanaona kama ameasi kabisa. Tena saa ingine ukijitia kwenda kukaa naye karibu, labda umsaidia mjue Mungu, unatengwa na wewe. Wanasema huwezi kujina. Okay, sikatai, lakini sikia, Yesu anamwambia Zakayo, sikuja kutafuta vilivyoko sawa, nimekuja kutafuta ambavyo haviko sawa. Iko njia unaweza ukajiwekea kwenye maisha yako ukafikiri ni sawa, hiyo njia ni upotevuni. Miaka 2008 nikiwa ninasikiliza kesi, siku moja nikapata mteja mmoja mwanamke. Yule mama akaja akawa anashtaki familia ya mume wake. Akawa anashtaki, yule mama ameokoka.
Mama yule alikuwa ameokoka, ni mdada, alikuwa sio mtu mzima sana. Kipindi hicho alikuwa kama kwenye miaka 35, 38. Alikuwa ameolewa na akawa ameokoka. Alipokuwa ameokoka sasa, mume wake akaugua. Lakini sasa yule dada aliokoka, ile okoka ambayo mimi wanasema sio kuokoka tena, ni kupitiliza, unaokoka kuliko Yesu. Yule dada anaenda kanisani asubuhi, anarudi usiku saa 5 au saa 6. Hajapikia mume, hajapikia watoto. Watoto wake akawahamishia kwa mama yake mzazi. Halo, najaribu kukuonyesha njia ya mwanadamu ambayo saa nyingine unaweza ukaiona iko sawa, kumbe sio sawa. Akawahamishia kwa mama yake mzazi. Yeye ni yeye na kanisani, yeye na kanisani, yeye na mtumishi, yeye na unajua. Yule mume wake alikuwa anaumwa. Tena alikuwa anaumwa maskini HIV kipindi hicho. Yule baba akastrive na ugonjwa kiasi kwamba, na unajua kabisa mtu ambaye anapita kwenye hiyo changamoto anahitaji kula balanced diet, anahitaji kuhudumiwa kwa namna ambayo utamsaidia maisha yake yaendelee. Yule dada akawa hangaiki na mume wake. Mume wake kwa sababu ameshaathirika na yeye hajaathirika, akaona mume wake ni mtenda dhambi sana. Kwa hiyo akawa anamwacha, hamhangaiki yeye, ni yeye na kanisani. Mama mkwe wake akaja akamchukua yule mume sasa, akamchukua mtoto wake. Alipomchukua mtoto wake akaenda akawa anampikia nyumbani. Yule kaka akipata afya, akikaa vizuri, anarudi kwa mke wake. Akirudi kwa mke wake hamna matunzo, basi ikabidi ahamie kwa wazazi wake. Akahamia kwa wazazi wake akakaa mpaka akafa. Alipokufa sasa, kwa sababu dada naye amefika mahali alikuwa yeye na familia yake, watoto wale, ikabidi bibi ambaye ndio yani si nisemeje nielewe. Watoto wakawa wanakaa kwa yule mama wa yule dada sasa aliyekuja kwenye kesi. Baadaye wakwe wakatamani wawe wakawe na watoto. Wakawachukua watoto kwa sababu wale kwenye ile familia nao walikuwa kama wana hekima. Ndio ile nakwambia umeokoka umepitiliza. Kilichoniumiza ni kwamba yule mama ambaye ndio mama mkwe yule dada sasa anasema, mwanangu, hata siku ya msiba walikuwa yeye na wamekuja na baba mkwe sasa. Anasema hata siku ya msiba tumeenda, huyu dada alijitenga, wamebeba mikate yao, wamebeba biskuti zao, wamebeba kila kitu, wameenda kwenye msiba hawajaonja kitu chochote, kwamba sisi ni wachawi, sisi tutawaloga. Watoto ambao pia ni wajukuu zetu sisi wametutenga nao, hawataki tukae nao. Sasa hivi anataka okay, sisi tunaenda mahakamani tupewe nao watoto, make hana muda na watoto. Na mahakama ikawapa wale wazee. Sasa binti, the way alivyokuwa anaongea na familia yake, kana kwamba upande wa mume ni wabaya sana, upande wa mume wamemwonea, lakini hamna mahali unapoona chembe umemwonea. Huwezi kumwacha mume wako ndani mpaka anakufa kwa sababu wewe umeokoka, kwa sababu okay sawa alizini akapata HIV, kwa hiyo huwezi hata kumpikia chakula. Sikia, msichoke kutenda mema, mtavuna kwa wakati. Kama amefanya hivyo, basi hata zile huduma za chakula, hata huduma ya kumconsole. What kind of salvation are we living? Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia ni ya upotevuni. Hiyo njia ambayo inakufanya kwamba uone kwamba wewe ni wa thamani kuliko wao, wewe unaweza kuliko wao, wewe huwezi kuchangamana nao, wewe huwezi kushirikiana nao. Sikia, Yesu anamwambia Zakayo, leo wokovu umefika kwako. Wale Mafarisayo wanasema, ona huyu anaketi na wenye dhambi. Yesu akamwambia, sikuja kutafuta kilicho kizima, nimekuja kutafuta kilichopotea. Sikia, yuko mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, akatolewa mapepo 7 na Yesu. Yule mwanamke alienda kununua kibweta cha marhamu, akaja kumwagia Yesu kwenye miguu yake, akawa anambusu miguu yake na kuifuta ile miguu. Wale Mafarisayo na watu ambao wanaona kwamba wako katika njia sahihi wakaanza kusema, huyu Yesu na yeye ni mhuni mhuni tu, kwa nini anakaa na makahaba? Yesu akasema, sikieni, sikuja kutafuta ambacho hakijapotea, nimekuja kutafuta kilichopotea. Tena akasema, mwacheni huyu mwanamke, anauandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko, na hili jambo alilolifanya litakumbukwa na litaandikwa popote injili itakapohubiriwa, litasemwa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Umeokoka kiasi kwamba usemi na ndugu zako. Umeokoka kiasi kwamba mume wako amekuwa ni adui yako. Umeokoka kiasi kwamba mke wako, niliwahi kwenda mahali kuomba, nikakutana na baba mmoja, nikasema huo sio wokovu. Eti anasema kwamba nimeokoka, nikagundua kwamba yule mke niliyemuoa alikuwa ni agent. Kwa nimeachana naye, nimeoa mwanamke ambaye tulikuwa tunakutana kwenye maombi. What kind of salvation? Iko njia, tamani kujua njia ya Mungu. Paulo anasema, ni Paulo au ni Petro? Tanisamee kidogo, nafikiri ni Petro au Paulo. Anasema kwamba mwanamke aliyeokoka, kule kuokoka kwake, akikaa vizuri na Bwana, kama mume wake hajaokoka, kwa matendo ambayo anafanya yule mwanamke, mume anaweza akaongoka. Hivyo hivyo na wewe baba ambaye umeokoka, yamkini mke wako hajaokoka, the way unavyoishi watu watakuja kwa Yesu. Iko njia ya Mungu na njia ya wanadamu. Laiti tungelijua. Zaburi ya 119 mstari wa 168. 168 neno linasema, nimeashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele yako. Tamani kujua njia za Mungu. Njia za Mungu zinapatikana wapi? Kwenye mausia ya Mungu, kwenye sheria ya Mungu. Mungu kama anasema upendo, penda. Mungu kama anasema usichoke kutenda mema, endelea kutenda mema. Hiyo ni njia ya Mungu ya kukufanya Mungu aonekane kwako, hata kama wamekufanya walivyokufanya. Mwambie Mungu, neema yako inanitosha, nisaidie kuendelea kustahimili katika njia zako, nisaidie kuendelea kustahimili katika sheria yako. Kwa sababu gani? Mungu anajibu kwa wakati. Mungu anaona kadiri unavyofanya. Endelea kukaa kwenye njia yake. Zaburi ya 119 mstari wa 27. Nimeshasoma. Mstari wa 30. Tamani tuone njia ya Mungu hapa. Mstari wa 30 mpaka ule wa 33 anasema, nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Nimeambatana na shuhuda zako. E Bwana, usiniaibishe. Nitakwenda mbio katika njia ya maagizo yako utakaponikunjua moyo wangu. E Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Haleluya. Ndio maana nikakwambia kuna watu wanafunga mpaka wanapata vidonda vya tumbo lakini hawamuoni Mungu. Tafuta kujua sheria ya Bwana. Tafuta kujua mausia ya Bwana. Tafuta kujua ni nini Mungu anapenda. Mungu anapenda utii kuliko sadaka yako. Kuna mtu anakuambia tu, haya maombi yangu lazima nipeleke na sadaka, lakini umetii. Jana amekwambia muombe fulani, uliomba. Jana amekwambia chukua kilo 2 za sukari peleka kwa yule mgonjwa pale, au peleka kwa yule mama pale yatima, ulipeleka. Hujatii, lakini unataka uombe utoe na sadaka kanisani kwako. Sikia, nifundishe sheria yako, nifundishe mausia yako, nifundishe kushika amri zako. Na natamani watu wa Mungu tuelewe kitu kimoja. Shetani anafanya kazi kwa nguvu zaidi kwa watu wanaomjua Mungu kuliko wale wasiomjua Mungu. Kwa nini? Wasiomjua Mungu tayari walishakuwa kwake. Wewe unayemjua Mungu, shetani atahakikisha anapingana na wewe kwa namna yote ili uiache njia. Kwa hiyo all the time mwambie Mungu, nifundishe njia yako. Jifunze kujua njia za Mungu zaidi. Kuna saa unaweza ukapita kwenye majaribu. Kuna saa unaweza ukapita kwenye maonevu. Katikati ya yale maonevu, jifunze kumwambia Mungu, kuna kitu gani kwenye haya maonevu? Zaburi ya 58, tamani tumalize njia ya Mungu alafu kesho tutaenda mbele kumalizia. Zaburi ya 58. Zaburi ya 58:2. Neno lasema, Sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu, katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Nimekosea, nafikiri nimechanganya mstari. Tuende Ezekiel 18. Samahani hapo, Ezekiel 18. Neno lasema, lakini nyumba ya Israeli husema njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, je, njia zangu sizo zilizo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Kwambia iko njia ya Mungu. Kuna saa unaweza ukafikiria we njia yako ni sawa kuliko njia ya Mungu. Tena mtu anafanya afu anaona kama yeye ndio yuko sawa. Lakini Mungu akimwangalia anasema hiki kitu kimetoka wapi? Mbona mimi sivyo ninavyo operate? Hello? Hello? Watu wako tayari kusikiliza maneno ya mtumishi kuliko Biblia. Neno lolote ninalokupa hapa, lipime na Biblia, mtu wa Mungu. Unaenda kwenye maombi, mtu anatoa unabii, unabii hauko biblical kabisa. Afu tunasema ile ni njia ya Mungu iko sawa. Hapana. Mungu anasema, nyie mnasema njia zangu sio sawa, afu njia zenu ndio sawa. Sasa ngoja niwaache tuone. Wana wa Israeli walipofika, ukisoma Hesabu 13 na 14 pale huwa pananiumiza sana. Wameambiwa wakapeleleze wapelelezi 12, wakapanda nchi ya Kanaani, wakaipeleleza vizuri kabisa, wakaja hadi na evidence ya kwamba kuko hivi na hivi, ni nchi nzuri, ni nchi ya asali na maziwa. Lakini wakaangalia kwa njia za kiwanadamu, watu walioko kule ni wakubwa, watu wa kule ni Waamaleki, ni warefu, ni majianti, na sisi tumejiona ni mapanzi mbele yao. Wakaangalia kwa macho ya kiwanadamu, kwa njia ya kiwanadamu. Joshua na Caleb wanaambia no, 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 Mungu aliyetupigania atatuingiza. Njia ya Mungu ni tofauti na njia yetu. Sisi tunaweza tukaona hili jambo haliwezekani, tukampangia Mungu namna hata ya kufanya, lakini Mungu njia yake sio njia zetu. Tujifunze kumwambia Mungu njia yako ni ipi inayotakiwa kupita. Tukifika hizo level, watu wa Mungu, kuna namna tutamwona Mungu kwa namna ya tofauti kabisa. Kuna namna tutamwona Mungu kwa namna ya kitofauti kabisa. Utashangaa jinsi ambavyo utaanza kuona uwepo wa Bwana. Utashangaa jinsi ya kuona, utaanza kuona nguvu kidogo lakini matokeo makubwa. Utashangaa kuanza kuona maono. Utashangaa kuanza kuona ufunuo wa ajabu katika neno la Bwana. Utaanza kushangaa kila unayekutana naye, hutamchukulia kama mtu, utamchukulia kama mtumishi wa Mungu. Utamchukulia kama, asijui niongeeje unielewe. Ukizijua njia za Mungu, Mungu anaweza kutumia hata farasi kuongea. Si alimtumia farasi wakati wa kina Balaam na Balaki? Mungu anaweza kumtumia mtoto mdogo kukupa majibu yako. Wako watu wameokoka wamepitiliza. Anasema huyu ni nani ameokoka jana, atatuambia nini? Hizo vitu viko sana. Atatuambia nini? Njia za Mungu sio njia za wanadamu. Unaweza ukawa ofisini kwako, umekuwa unamtafuta Mungu sana. Anaweza akaja junior employee, amebeba kitu cha kimungu, ana majibu ya hiyo organization. Umekaa unamwomba Mungu mwaka mnenda rudi kwa habari ya breakthrough ya hiyo organization na huoni. Anaweza akaja mtu ni very junior to you, kwenye experience hiyo yeye yuko chini sana. Ukijifunza kuwatazama watu kwa jicho la kimungu, ukijifunza kuzitafuta njia za Mungu kwa watu, nataka nikwambie majibu yetu mengi yamefichwa kwa watu. Breakthrough zetu nyingi zimefichwa kwa watu tunaoishi nao. Breakthrough nyingi zimefichwa kwa watu tunaokutana nao. Breakthrough nyingi zimefichwa kwenye mazingira tunayokutana nayo. Lakini kwa sababu saa nyingine adui ametupiga upofu, hatuoni njia za Bwana, hatuoni namna Mungu anavyoongea, tunabaki pale pale mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Hana alikaa na uchungu wa muda mrefu, hana mtoto, hakujua njia ya Mungu. Ni mpaka alipofika Akagundua ya kwamba sitakiwi nipewe mtoto kwa ajili ya kushindana na Penina. Sitakiwi nipewe mtoto ili waseme kwamba alisema azai amezaa sasa. Sitakiwi nipewe mtoto ili nimpige picha, nimposti kila mahali, nianze kumsifia kwenye Facebook, everywhere namsifia. Ninatakiwa nipewe mtoto ambaye ni mtumishi wa Bwana. Alipojua ya kwamba nikijua kwamba kila ninachopewa ni cha Mungu, nikakitoa kwa Mungu, ndipo hapo Mungu anapoingilia kati situation. Njia za Mungu sio njia za wanadamu. Kuna mtu kila siku unaomba upandishwe cheo ili watu walioko chini yako wakutambue, ili uanze kuchukua na ile mistari ya kusema hata sasa ni Bwana ni Ebeneza, lakini in reality huo mstari huweki kwa ajili ya utukufu wa Bwana, unauweka kwa ajili ya kuwaonyesha wale wengine kwamba Bwana amekutetea. Sikia mtu wa Mungu, njia za Mungu sio njia zetu. Mungu anaichunguza mioyo yetu, anaijua nia na haja ya mioyo yetu. Akijua nia yako ni ovu, nakwambia utaomba from January to December, year to year, lakini hutapata majibu. Acha asubuhi ya leo mwambie Mungu, nifundishe kuzijua njia zako, nifundishe kukuona katikati ya watu, nifundishe kukuona katikati ya majaribu, nifundishe kuiona njia yako katikati ya giza nene. Karabosha katabasia. Natamani tuende mbele za Mungu. Nimalizie na mistari miwili hapa. Natamani nimalizie na mistari miwili tukamalize kipindi chetu. Zekaria mlango ule wa 3 mstari wa 7. Bwana wa majeshi asema hivi: kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu. Haleluya. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema, thus say the Lord of hosts, if thou wilt walk in my ways, and if thou wilt keep my charge, then thou shalt also judge my house, and shall also keep my courts, and I will give thee place to walk among thou stand by. Natamani tuishie kwenye huu mstari. Ni nini kitu natamani ukione? Tutakapozijua njia za Mungu, tukatembea katika njia za Mungu sawasawa na anavyotaka Mungu, anasema nitakufanya uwe mwamuzi katika nyua zangu, katika mahakama ya kimungu. Yaani wewe ndio utaamuru watu wa nyumbani mwako waishije. Utaamuru ofisi yako iendeje pale ulipoajiriwa, ofisi ile iendeje, cha Mungu kisimame. Utaamuru kwa habari ya nchi, utakuwa mwamuzi. Mtu anaenda katika njia za Mungu. Sikia, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Neno linasema aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Can you imagine? Ulishai kusoma ile Kutoka 18 namna ambavyo Elia aliwaketisha manabii wa Baali 450 na mfalme Ahabu anaona na watu wake. Alafu anawaambia toeni tena sadaka, wakaambiwa watoe wao wenyewe ng'ombe wawili, sijui ni ng'ombe wawili walikuwa, sijui ni ng'ombe wangapi. Akamwambia toeni na sadaka. Anawaamrisha. Kwa nini? Alitembea katika njia za Bwana. Ukitembea katika njia za Bwana, mtu wa Mungu, you will be the judge. Utakuwa mwamuzi, utatunza maeneo mbalimbali Mungu aliyokupa. Iko njia ya uzima. Anasema kwenye hiyo njia ya uzima utanijulisha, maana kuna mema ya milele. Kwa nini shetani anatuonea? Hatujajua njia za Mungu. Hatujajua kushika mausia ya Mungu. Hatujajua kushika Mungu anaposema mimi ni Bwana Mungu wako, usio na miungu mingine, ana sababu ya kusema vile. Mungu anaposema ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa, lakini kuna mtu atakwambia leo mimi sijisikii kwenda kanisani, leo sijisikii kuabudu. Sikia, Mungu anataka moyo wako. Mungu anaposema ya kwamba waheshimu babako na mamako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu, ana sababu. Huwezi kuniambia unampenda Mungu. Kuna mtu kila siku atatoa sadaka kwa watumishi, atatoa fungu la 10, atatoa zaka, kila kitu, lakini mwaka hajamtumia babake hata shilingi 10, hajamtumia mamake hata senti 5.
Unawapenda watu kuliko wazazi wako. Kwenye mambo ya Walawi anasema watu umche baba yako na mama yako, umche. Watu wanafikiri kumcha ni kumcha Mungu tu. Umche babako. Baba na mama ni Mungu wa duniani. Kuzijua njia za Bwana. Kuna watu baraka zenu zimefungwa kwa sababu hamuelewani na wazazi wenu. Eti babangu hajaokoka. Kuna kijana mmoja ngambia, unasema babako hajaokoka? Yule mzee hayuko sawa bwana. Baba anampigia simu, anapiga simu anaikata. Nikamwambia hebu pokea simu ya babako. Hata kama ni mlevi, hata kama ni mzinzi, hata kama ni nini, ni Mungu wako hapa duniani. Jua njia za Bwana. Ukizijua njia za Bwana atakupa kuhukumu. Utakuwa mwamuzi katikati ya wale wamchao Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana. Ni Mungu usiyeshindwa. Ni Mungu unayetuwazia mema. Ni Mungu ambaye wewe ni kila kitu kwetu. Unaposema tukutafute Bwana, uso wako tumeutafuta asubuhi. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu. Umesema nami, umesema na watoto wako. Tupe neema ya kuzijua njia zako. Tupe neema ya kujua mausia yako. Tupe neema ya kushika amri zako, ili Bwana tupate kuenenda sawasawa na mapenzi yako, ili tukapate kufanikiwa kama utakavyo Bwana. Ninamsogeza kila mmoja Bwana asubuhi ya leo uliyempa neema ya kusikiliza kipindi hiki. Ninaomba wema wako usiondoke kwake. Naomba rehema zako zisiondoke kwake. Tupe Bwana neema ya kukujua zaidi na zaidi, ili Bwana tuwe na amani, ili yale mema uliokusudia kwenye maisha ya watoto wako yapate kuja katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale ambao kuna roho ya mafarakano kwao, achilia neema ya kusamehe. Wale ambao wamepita kwenye sintofahamu, ninaomba Bwana ukapate kuifunua njia yao yako we Bwana katikati ya hiyo sintofahamu katika jina la Yesu. Tunaomba baraka zako katika siku ya leo ziende nasi Bwana popote tutakapokuwa, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tutaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru muda huu tunapoenda kutoa sadaka zetu. Naomba umbariki kila mmoja wetu Bwana, na ukampe sawasawa na haja ya moyo wake. Wewe umpae mbegu mwenye kupanda, ukayazidishe mazao ya haki yake. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu, tumefika mwisho wa kipindi. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike page yetu ya YouTube. Lakini pia kumbuka kuendelea kusikiliza Rehoboth Online Radio.